Ya mabaya. Na ukisoma Zaburi ya 139 anasema mawazo ya Mungu juu yako ni kama mchanga wa bahari. Haleluya! Ni kama mchanga wa bahari mawazo ya Mungu juu yangu. Na anasema habari zako zimeandikwa kwenye kile kitabu chake kabla hujazaliwa. Nataka nikwambie ndugu zangu, kabla hujazaliwa mambo yako yameandikwa kwenye kitabu cha Mungu kabla hujazaliwa. Kimsingi huwa tunazaliwa ili tutembee kwenye ramani ambayo tayari Mungu ameichora, na hiyo ramani ni ramani ya amani, tena kutupatia matumaini katika siku zetu za usoni.
Amina.
Kwa maana Mungu katika kitabu cha Isaya 46 nafikiri aya 10 anasema, tusome, nisije nikawa fungu hata hivyo nisije nikawa nime Isaya 46 fungu la 10, mtu mmoja atusomee. Isaya 46 fungu la 10.
Mwisho tangu mwanzo,
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado,
tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
nikisema nitasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Nikisema nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nitangazaye mwisho tangu na mwisho tangu, no other God. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kabla hajaanza kitu anaseti mwisho, anaangalia mpaka mwisho wake, alafu ndio anaanza. Hawezi kuanza kitu ambacho hajui mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia unapozaliwa mambo yako yameandikwa kwenye kitabu cha Mungu hadi mwisho wake. Uwe na amani. Na ndio maana ni salama kila siku kujikabidhi mikononi mwa Mungu, maana mambo yako anayajua.
Amina.
Anatangaza mwisho tangu mwanzo. Hauna haja ya kuwa na hofu. Anaijua siku yako jioni tangu mwanzo, anaijua. Ndiyo maana tunajikabidhi kwake, kwa sababu yeye anajua kila sekunde itakachokileta kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anajua, anajua. Na Yeremia anasema, Yeremia anatuambia kwamba maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Ya amani wala si ya mabaya. Ndio maana huwa nawaambia vijana, nikutana nao kwenye ile darasa la vijana, nawaambia ni vizuri muwasikilize wazazi, hasa mnapohitaji kufanya maamuzi ambayo yatachukua hatima ya maisha yenu. Maamuzi ya mwenzi wa maisha ni maamuzi ambayo yanaweza yakagharimu hatima ya mtu. Uamuzi mwingine ambao unaweza ukaamua hatima ya mtu ni uamuzi wa kazi ya maisha. Hayo maamuzi mawili. Kwa hiyo nawaambia angalau waengeji wazazi. Kwa nini ni vizuri kuwaengeji wazazi? Kwa sababu wazazi ndio watu pekee wanaowawazia watoto wao mema. Halo, ukweli uongo? Kweli. Labda kama mzazi alishapata changamoto ya akili akaroga akafanyaje, lakini mzazi ambaye ana akili timamu, ambaye amemzaa mtoto akamlea, siku anaingia duniani akafurahi, anamtakia yaliyo mema. Sasa kama mzazi wa duniani muovu ambaye ana mielekeo ya dhambi, anaweza kumtakia mtoto wake yaliyo mema, kumwazia yaliyo mema, si zaidi Mungu? Si zaidi Baba yetu wa mbinguni ambaye yeye sio muovu, ni mwema, anatuwazia yaliyo mema. Na ndiyo maana ana mipango mikubwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mara nyingi huwa tunafanya hivi, mara nyingi tunaandaa mipango yetu, alafu tunamwendea Mungu, tunamwambia Mungu, tunaomba ubariki hii mipango yetu, si ndio eh? Mara nyingi huwa tunafanya hivyo.
Lakini ingekuwaje kama tungeenda kwa Mungu, tumwambie Mungu, tunaomba utusaidie tujue mipango yetu ambayo umeiandaa kwa ajili yetu. Maana ni kweli kwamba Mungu alishaandaa mipango kwa ajili yako iliyo mizuri. Ni kwa namna gani ingekuwa ya baraka sana. Na hivyo tunamlazimisha Mungu wakati fulani kwenye maombi, Mungu bariki hiki, bariki hiki, Mungu bariki. Mungu hasemi tusipange, maana sisi ametupatia utashi, uhuru wa kuchagua na uhuru wa kufanya maamuzi. Anatamani tupange, ndio, lakini upange kwa namna gani? Upange kwa kumshirikisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani tumshirikishe kwenye mipango yetu, na ikiwezekana tuchote kutoka kwake. Na tunapochota kutoka kwake, mipango yetu itaenda. Sema wasiwasi wakati fulani tulionao, na ni kweli, hili ni kweli kabisa. Mara nyingi mambo ya Mungu huwa wakati fulani hayana mantiki kwetu. Ukweli uongo? Hayana maana kwetu. Gideon anaambiwa, Gideon, hao watu punguza. Alikuwa na jeshi la watu wangapi? Si nakumbuka jeshi kubwa, si ndio? Eh? Punguza 12,000, anaambia bado nenda wapeleke mtoni wanywe maji. Akabaki na mia ngapi? 300. Alafu anaenda kupigana na jeshi ambalo iko vizuri. Alafu anaambia ninyi nenda tu mkaweka watu alafu wakaimbe. Ina mantiki mpango wa Mungu huo wa kukupigania itakuwa na maana. Sio utamwambia Mungu, au mpango sielewi, ngoja nipange wa kwangu. Haya, anamwambia hivi alikuwa Joshua, eh? Anamwambia zunguka mji wa Yeriko mara ngapi? Mara 7. Siku ya 7 zunguka mara 7. Jamani, huu mpango una mantiki kwetu sisi. Kwenye akili ya kibinadamu una maana? Hamna. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunashindwa kuendana na Mungu kwa sababu mara nyingi mipango ya Mungu kwetu wakati fulani inaonekana haina maana ukiileta kwenye maana za kibinadamu. Lakini nikukumbushe, Mungu anasema hivi, mawazo yangu sio kama mawazo yenu. Fikra zangu ziko juu kama ilivyo mbingu na nchi. Ndivyo fikra zangu zilivyo na fikra za mwanadamu. Ninataka nikutie moyo, mwamini Mungu hata kama wazo lake halina maana.
Amina.
Mwamini Mungu hata kama wazo lake halina mantiki. Mpango wa Mungu ni mpango utakaofaulu, utakaofanikiwa hata kama hauna maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tumwendee, tumshirikishe, ili ikiwezekana mipango yake ndiyo iwe ya kwetu. Maana yeye alishajua, alishaweka mambo yako tayari. Mwandishi anasema katika maombi tunamwagiza Mungu kufanya kana kwamba sisi ni Bwana na yeye ni mtumwa. Umesikia hiyo eh? Sisi tumekuwa Bwana alafu yeye amekuwa nini? Mtumwa. Unajua kwa nini mwandishi anasema hivyo? Ni kwa sababu ile ambayo nimeisema kwamba tunapanga mipango alafu tunampelekea, tunamwambia fanya. Asipofanya tunamlazimisha Mungu fanya. Mbona mwanzoni hukunishirikisha mwanangu? Tupange pamoja, tuweke hiyo mikakati pamoja. Kwa nini sasa unataka nifanye wakati wewe ni mtoto wangu? Wakati mimi nina hekima, nina maarifa, nina kila kitu. Mbona ulipaswa uchote kwangu mwanangu? Mbona ulipaswa uchote kwangu? Eh? Anasema kumbuka kuwa yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, anapaswa kutuagiza nini cha kufanya kila siku. Jiweke wakfu kwa Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Haleluya. Tena katika kitabu cha Steps to Christ anasema salimisha mipango yako yote kwake ili itimizwe au Ili itolewe kama ambavyo mapenzi yake yataonesha. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo siku kwa siku utakuwa ukiyatoa maisha yako kwenye mikono ya Mungu. Haleluya. Ellen G. White anatupatia kanuni, anasema well, panga lakini siku kwa siku. Na mimi nakutia moyo, ikiwezekana jioni jioni ile kabla hujalala ujue kesho utafanya nini. Haleluya. Watu ambao wako smart wanaandaa kesho jioni, si ndio? Eh? Yeah, ananyosha kwa sababu nilikuwa na share na mzee kwamba nilikuwa ninafanya mambo yangu kwa uhakika nikijua muda ukifika nitanyoosha alafu nitakuja kanisani. Muda unafika, chomeka, piga, hakuna umeme. Sasa Mungu wangu, kagua kagua, kwani hapa na akasema nitafanyaje? Sasa Mungu anatuhurumia. Nilipokuwa na kagua kagua nini cha kuvaa, Mungu akaleta umeme pap, nikarudi haraka kwenye pasi. Nikagundua tatizo langu. Nasema wewe ulipaswa kuandaa hizi nguo jana, kwa sababu leo inaandaliwa jana. Watu ambao wako smart leo anaiandaa jana. Huwezi ukaandaa leo leo. Leo inaandaliwa jana. Kwa hiyo andaa mipango yako, weka ratiba yako kesho ili utembee kwenye ratiba yako vizuri. Kesho nitafanya 1, 2, 3, 4 mpaka saa ngapi, nitafanya hivi mpaka saa ngapi, nitafanya. Kwambia mwanangu tenda. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo atakwambia acha, atakuongoza kuyaacha, yaache. Yale ambayo atakuongoza kuyatenda, yafanyaje? Yatende. Alafu sisi wa Sabato huwa tunamkosea Roho Mtakatifu sana. Na ninawasihi kuanzia ibada ya leo, sijawahi kumkosea Roho Mtakatifu kiasi hicho. Halo? Najua ni kosa gani watu tunalifanya? Tunasemaga hivi. Kitu kikaniambia, machale yakanicheza. Unamuita Roho Mtakatifu machale. Roho Mtakatifu unamuita machale. Unajua machale ni mambo ya kichauchau, eh? Si ndio eh? Kitu kikaniambia, sio kitu. Wewe ni mtoto wa Mungu, unaye Roho nani? Kitu kikaniambia nisipande ile gari, sio kitu, ni Roho Mtakatifu. Alikwambia mwanangu sipande. Mungu umesahau diary, unarudi kuchukua diary. Ile gari inafanyaje? Alafu unaanza kulalamika na baadaye unaambiwa unakutana nayo imepata ajali. Unasema Mungu. Baadaye umshukuru Mungu unasema machale yalinicheza. No. Siku nyingine usimkosee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Roho Mtakatifu, uliniongoza. Baba mmoja alikuwa safiri, alikuwa ni mchungaji. Alikuwa mchungaji tena alikuwa ni vice president wa, ni makamu rais wa conference school. Alikuwa anasimulia kisa hiki namsikiliza. Alikuwa safiri, akakata tiketi kila kitu kwenye ndege, akawa anataka kuondoka. Muda ulipofika asubuhi, nguo zimeandaliwa jana na kila kitu kimeandaliwa vizuri. Asubuhi ila ameamka, ameoga, mke wake anataka kumwambia jambo lakini anasema nitamwambiaje? Akamwambia, mume wangu, moyo wangu unaniambia hivi, usisafiri, subiri kidogo. Kwa nini? Anamwambia sina sababu, ila usiondoke, utasafiri jioni. Sema nimeshakata, itakuwa ni hasara. Anamwambia ngoja iwe hasara, ngoja iwe hasara, lakini nafsi yangu inaniambia usifanyaje, usisafiri. Yule baba kwa kuwa na yeye ana roho wa Mungu na akamsikiliza mke wake, akaamua kuahirisha, shingo upande, akaamua kuahirisha, akaahirisha, akafanya booking ya ndege nyingine baadaye mchana. Wakiwa kwenye wako hapo nyumbani sasa, hata hajaenda sehemu, akiwa hapo nyumbani, akiwa kwenye TV, akashangaa. Zinaitwa taarifa za haraka. Hizo taarifa nini? What news? Breaking news. Anashangaa ndege ile ile yenye namba zile zile imecollapse angani, imeungua. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Ambacho mwandishi alitaka pia kieleweke, na mimi naomba nikiongelee. Mara nyingi ndugu zangu, hatujajifunza kusikia sauti ya Mungu. Sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu anaongea na sisi kupitia neno lake. Anaongea na sisi kupitia neno lake, na sisi tunaongea na yeye kupitia maombi, si ndio jamani? Na tunajua sio monologue, ni dialogue. Unapoomba lazima pia ujifunze kumsikiliza nani? Mungu. Na maombi na kusoma neno vinaenda ni hand in hand, haviachani. Mwana maombi yoyote lazima awe pia msomaji wa nini? Wa neno. Na mara nyingi mwana maombi lazima Biblia iwe mbele yake, akidai ahadi fulani ya Mungu. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa mara nyingi hatumsikilizi Mungu, mara nyingi akiongea na sisi, yako mambo ambayo tumepata hasara, na si kwamba Mungu hakuongea na wewe, aliongea na wewe, ila hukujua ni sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa wakati tunaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Udanganyifu wa shetani ni mkubwa mno. Ni lazima tujifunze kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Lazima tujifunze kusikia sauti ya Mungu. Siku moja, mimi baada ya kuwa nimejifunza haya masomo ya kusikia sauti ya Mungu, siku moja nilikuwa ninaomba. Na nakumbuka nilifanya mazoezi nikaenda kanisani. Nikawa ninaomba. Ninaomba, nikanyamaza. Nikasikia sauti inaniambia, Mchungaji Morris. Hata sio mchungaji, naniita kabisa Morris. Sio mtu ananiita, sauti tu inaniambia, mwezi ujao fanya effort. Fanya na iite effort ya mchungaji. Na eneo ambalo utafanya effort ni eneo fulani. Nikaendelea kuomba nikamaliza. Sasa wakati natoka naenda nyumbani, ninakimbia, ninaiuliza ile sauti, nitatoa wapi fedha za kufanyia effort? Ikaniambia nitakupatia watu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni real story na sio zamani, ni hivi karibuni. Nilipokuwa ninaomba, ikaniambia andika jina la mtu fulani na mtu fulani, nenda wapigie simu, watakupatia hela, utafanya effort. Nikaandika hayo majina, nikawapigia simu, nikaandaa budget, nikawapigia simu, wakaniambia pastor, usijali, tutakupatia fedha. Very simple like that. Na hilo eneo ambalo tunaenda kufanya effort, hilo ambalo niliambiwa nifanye effort, ni eneo ambalo kwa miaka zaidi ya 10 hawajawahi, wameomba wafanye effort hapo, imeshindikana. Na mimi ombi niliyokuwa ninamuomba Mungu ni kwamba Mungu, kama unanipenda, naomba mwaka huu tufanye effort kwenye eneo ambalo halijawahi kufanyika effort, na kweli watu watakaoongolewa kwenye eneo hilo ni wale ambao uliwakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda tukaanza kutafuta vibali, nikawatuma mtu mkuu wa huduma kwenda kuomba vibali, kwenda kuomba eneo, kutafuta eneo la kufanyia effort kwenye hilo eneo ambalo nimeambiwa ni center fulani, lakini hiyo center eneo lote linamilikiwa na Waislamu lote. Maduka, kuna maduka hapo, kuna maduka hapo, kuna maduka. Eneo hilo mimi kwenda kutafuta, maana siku zimekaribia na effort tumeshatangaza na hatujapata eneo. Kaenda siku hiyo tafuta, ikashindikana. Baadaye mzee wa kanisa akaniambia, Pastor, nimepewa namba ya mmiliki wa eneo mahali fulani pale katikati, naomba umpigie wewe. Nikamwambia naomba nitumie, nikampigia, nikamsalimia, nikajitambulisha, mimi ni mchungaji fulani fulani, nilikuwa tunaomba eneo lako tufanyie mkutano wa Mungu, mambo tutakayojifunza ni 1 2 3 4 5. Akanijibu neno moja, mchungaji, andika barua nitumie WhatsApp. Haraka Tukaandika barua, tukamtumia WhatsApp, akaandika neno la pili, umekubaliwa. Tukafanya pale mkutano, tukambatiza Masai pamoja na watu wengine waliobatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule Masai ametuletea Wamasai kanisani. Tuna Wamasai sasa hivi kanisani, na Masai mmojawapo anaimba kwaya kanisa. I wonder, I wonder. Tunawasikiliza watu wengine zaidi kuliko kumsikiliza nani? Mungu. Mapenzi yako yatimizwe. Mungu ana mapenzi yake. Sasa kabla hujayatimiza anataka uyajue. Unayajuaje kama humsikilizi? Anataka umsikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka malaika mbinguni wanatimiza mapenzi yake. Wao tena Zaburi anasema ambao hutii neno lake. Yaani wao wakitumwa wanatii, hawamhoji, hawamuulizi, hawalalamiki, hawasemi itakuwaje. Wao kazi yao ni kufanyaje? Ni kutii. Kuwa wainjilisti, mimi na mke wangu ni eneo la Kiislamu tu. Kuna Waroma tu hapo, na Waroma wako hapo kwa sababu walianza kujenga mission, wakajenga na chuo na hivi na vile. Kwa hiyo wanatoa huduma za maji na nini, na hospitali iko hapo, lakini makanisa ya kilokole hamna. Kuna kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo nilikuwa ninaenda asubuhi, nikienda asubuhi nakuta mtu amefanya mambo yake hapo, kwa hiyo unazoa alafu ndio unasali. Hello? Hey, nashangaa. Msishangae, wala msimulie hata mzee wangu maneno mengine magumu kabisa ya kuhusu watu wa Mungu. Sasa tukafikiri ni njia gani tuitumie kwa ajili ya uinjilisti. Tulikuwa mke wangu ni mjasiriamali, tukafungua hapo ka duka. Ile duka tulipokuwa tunafungua tukaambiwa huo mlango na huo mlango ambao mmeweka biashara yenu, huo ni mlango amefungua hapo watu watatu, miezi mwaka hauishi, anafunga. Ndio maana huko hapo uko mahali pazuri, lakini hakuna mtu. Milango mingine yote ina watu, ila huo mlango hauna. Akasema sasa sisi tunaye Mungu, si ndio jamani? Tukaweka afungua hapo. Kwa hiyo haikufanya kazi, hayo maneno yao haikufanya kazi. Tukaendelea na kuna wazee wanakaa kwenye ule mti, wale kulikuwa na mti mkubwa, mbuyu mkubwa kabisa. Msiwapatie change. Mara nyingi wanakuja na hela kubwa, alafu wananunua vitu vidogo, kiberiti sijui nini, alafu ukimrudishia change anachukua na hela yako, chuma ulete. Tukaambiwa na mtu zaidi ya mmoja, wawili, watatu, mwingine anamwambia mke wangu, mwingine ananiambia mimi. Sasa tukaenda tukakaa tukaongea na mke wangu, kaambia hayo maneno ni ya Mungu au ya shetani? Tukahitimisha ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye Biblia hakuna agizo lolote la namna hiyo kwamba usirudishe nini change. Unamwamini Mungu. Wakawa wanakuja, tunaomba kiberiti, tunawapa, alafu tunarudisha change. Sasa siku ya pili tukamwambia mke wangu tutenge fedha shilingi 100,000 tuiweke mahali fulani, wale wazee wakija tuwatolee change kutoka kwenye hiyo fedha ili tuangalie imeenda au ipo. Kwa tukaitenga 100,000. Wakawa wanakuja jioni, mchana wananunua vitu vidogo vidogo, tunarudishia change, tunaenda tunahesabu, tunakuta fedha yetu iko vile. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tukaacha, tukamwambia Mungu asante, sisi hatuibiwi na chuma ulete. Jioni watu wamesimama hukai, wakahama kutoka kwenye maduka mengine yote. Kwa nini? Kwa sababu wale watu ni wema, ukienda wanakurudishia change. Naomba niwaulize, tungewasikiliza wale watu, tungekuwa tumemsikiliza Mungu au shetani? Biblia inasema Tungekuwa tumemsikiliza shetani. Biblia inasema hivi, yule mnayemtii amekuwa bwana wako, amekushinda. Yule unayemtii. Kwa Kwa hiyo ukimsikiliza shetani, maana yake umekosa kuwa na imani kwa nani? Kwa Mungu. Ni maneno mangapi umeambiwa umeyatii, kumbe yametoka kwa nani? Kwa shetani. Jifunze kumsikiliza Mungu. Jifunze jamani kumsikiliza nani? Mungu. Na naomba niwaambie ndugu zangu, kanuni ya Mungu ya kumsikiliza ni rahisi. Naomba niwaulize kina baba. Naomba niwaulize kina mama. Kina mama wale ambao ndoa yao ni zaidi ya miaka 5 kuendelea, 10, 20. Mume wako akiazima simu, akakupigia simu, alafu akaanza kukuambia tu kuongea na wewe bila kujitambulisha, utaanza kumuuliza wewe ni nani? Utaanza kumuuliza wewe ni nani? Kwa nini? Unaijua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ile ile ile, haibadiliki. Lazima umuulize, si ndio?
Ndio.
Mungu huwa anaongea na wewe kwa sauti ile Ukijifunza kuisikia, habadilishagi sauti.
ile.
Ile ile.
Amina.
Ukijua kodi yake ni ile ile kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni ile ile, rafiki yangu, ni ile ile. Ataongea na wewe hata kama ni kwa namna tofauti, lakini sauti yake ni ile ile. Jifunze kuisikia sauti ya Mungu jioni ya leo. Mapenzi yako yatimizwe kama yanavyotimizwa wapi? Mbinguni. Tunapoenda kuomba jioni ya leo, je, utajifunza kuisikia sauti ya Mungu? Je, utajifunza kuisikia sauti ya Mungu kwa njia ya maombi? Tunazungumza na Mungu kama vile ambavyo tungeisikiliza kwa masikio yetu. Bwana Yesu asifiwe. Omba, soma neno, tafakari neno. Haleluya. Omba, soma neno, tafakari neno. Wasilisha mahitaji na mipango yako na uombe kwa ajili ya maelekezo na mwongozo. Ifanye mipango ya Mungu kuwa kipaumbele chako. Mtafute Mungu kwa kwanza, kisha uamini kwamba atakupatia mahitaji yako yote kama alivyoahidi. Kuwa tayari kumtumikia na kufuata mapenzi yake. Sema, mimi hapa Bwana, unitume leo. Mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu. Kama ningeambiwa niseme kwa neno moja kile ambacho unapaswa kuwa mbele za Mungu, ningesema hivi: be available. Be patikana. Mungu akitaka kuzungumza na wewe wakati wowote, ufanyaje? Patikana. Mungu anazungumza na sisi safarini, anazungumza na sisi kazini, anazungumza na sisi tunapolala, anazungumza na sisi hata tukiwa kwenye njozi, anazungumza na sisi alimradi tunapata tunapoelekea kwenye mambo binafsi. Ulio wasafi utupe